Hapa kaburi moja tunaye Nassoro, mambo.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri? Mbona jezi kama nyingine?
Hii jezi nilipewa jana kutoka Dodoma nije nayo.
Ah, Dodoma tayari upo huko?
Tayari.
Kimoja.
Kimoja kwa Mbinde, kimoja kwa Mbinde Yanga kachukua pointi 3.
Kwa Mbinde. Dakika jiani.
Mbili sio za Mbinde, Azam kachukua pointi 3. Ndio kuna tofauti hapo.
Kwa hiyo inamaanisha nini sasa hivi? Kwa hiyo Simba alifunga kiurahisi sana.
Inamaanisha mpaka Simba useme amefungwa kirahisi. Simba mpaka jana anatimiza mechi ya 8 mfululizo uwanja wa Benjamin William Mkapa anapoteza, hajachukua pointi 3. Kwa hiyo Simba uwanja wa Benjamin sasa hivi Simba ndio mtu wa kwanza anaongoza kugawa utamu.
Wewe hatujakuelewa Nassoro.
Ndio timu inaongoza kugawa utamu mwaka uwanja wa Benjamin William Mkapa, utahitaji Simba. Sisi wana Yanga kwanza tunafurahi. Sisi tulikuwa tulitoa sare mechi ya kwanza Mbeya City. Tulikuwa tunafikiria hizi pointi tutakuja kumsimamisha wenyewe, tukaja kuchukua wenyewe.
Ah, kumbe alikuwa kwenye target.
Ya, ila uzuri Azamu wamekuja kuturahisishia, shughuli imeanza kuisha mapema kabisa.
Kawasaidia.
Sisi tunawaambia mashabiki wa Simba, furaha mwaka huu kwao haipo.
Aibu. Nassoro, wewe unajua ni mtu wa mpira sana. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba, lawama zote wanampa Mangungu. Wewe unaonaje?
Mashabiki wa Simba akili yao kama andazi. Kwa sababu nakwambia mashabiki wa Simba akili yao kama andazi, mpaka leo hii kama upo makini hujui shabiki wa Simba nini anahitaji.
Basi wanataka ushindi Nassoro.
Nakwambia tena mpaka leo hii shabiki wa Simba na mwanachama wa Yanga wa Simba ukiwatizama hawajui nini wanachotaka.
Wanataka ushindi.
Mara ya kwanza walikuwa wanaongea Matatu aondoke. Matatu walivyoondoka wakasema abaki Matola. Si unaelewa ndugu yangu?
Naelewa.
Matola ameshinda Mbeya mechi na Mbeya City ya mipango, akawa wanamshangilia hapa na kwenye mic wakawa wanasema hakuna kocha mweusi. Jana ndugu yangu kapandishwa kwenye defender.
Kama nani?
Mkuona Matola katokaje uwanjani?
Ah, mimi sikumuona. Wewe si ulikuwa Mbeya, wewe Mbeya ulikuwa Dodoma.
Kwani matukio si tunayaona? Kwani matukio hatuyaoni?
Katolewa mkufu.
She wangu, hauwezi ukawa na timu inataka ushindi. Kuna kocha anaitwa Sele. Wewe uliwahi kumuona wapi? Ukiondoa Simba duniani kocha Sele wapi?
Sasa ameshinda lakini mechi zake si mechi moja tu ndo
Yaani kuna kocha Sele, kuna mchezaji Sele. Yaani maana ya Selemani Mbosso alituambia. Kwa hiyo ndio Simba. Hauwezi ukawa na watu wawili Sele Sele ukapata ushindi she wangu, haiwezekani, haupati.
Kwa hiyo shida ni wachezaji, ni viongozi, wewe unavyoona sasa. Jinsi mnatazama huku nje hapo.
Mimi naona mpaka viongozi wa Simba wenyewe akili timamu mpaka sasa hivi hawana.
Ah, kwa ile afya ya akili.
Afya ya akili ipo kwenyewe, kwa sababu kiongozi mkubwa wa timu hauwezi ukatoka kwenye media kwenda kuongea kwa kuna baadhi ya viongozi wa Simba tukifungwa wanafurahi. Sasa unamwona kiongozi po timamu?
Lakini si ndio uhalisia alichokiongea.
Hawana mikutano yao ndani. Kwa sababu habari kama zile mnaekana kitimoto ndani. Sio unakuja kwenye media kama hivi unaongea.
Mkutano si alifanya ule.
Ule si mkutano wa wanachama. Kwa hiyo hawa hawakutani. Hapo ndio utajua kama Yanga kweli ana jasusi ndani ya Simba.
Ndio tunataka tujue hiyo jasusi sasa.
Hapa jinsi wanavyoongea wenyewe kwa wenyewe ndio unajua kama Yanga ana jasusi ndani ya Simba.
Ni nani?
Unataka kujua Yanga ana jasusi? Jana saa 7 mchana msemaji alisema leo kuna jitu linaenda kufa. Kweli limekufa. Mimi namuomba Ally Kamwe jasusi aongezewe mshahara.
Ah. Huyo jasusi ambao umemweka Simba.
Aongezewe mshahara, kazi anayofanya mzuri.
Kwa hiyo mnamlipa kabisa.
Na jana usiku kuamkia leo tumesikia wanataka kusoma kisomo, ila na jasusi naye atasoma.
Ah, wanataka msomee kisomo.
Na jasusi naye atasoma. Kwa hiyo akisoma maana yake hakuna kitu, sawa sawa fresh.
Kwenye klabu bingwa na mechi nne. Kuna break kidogo sasa mpaka mwezi wa kwanza mwishoni.
She wangu iwe Simba hawezi kujipanga.
Wana muda wa kujipanga Nassoro.
Mwaka jana watuambia wanajipanga.
Ah, si wana usajili dirisha dogo?
Kwani kuna mwaka Simba hajasajili?
Hapana, wanasajili.
Sasa kwa akili yao wanaweza wakaenda kukata timu nzima hiyo wakaja tena upya.
Ah.
Mimi nawajua hawa.
Yaani wakatoa wote.
Mimi nawajua hawa. Sisi Simba hawatusumbui, sisi tunajua Simba kila mwaka wanavyokuja wanaenda kujipanga. She wangu kitu cha Yanga walioenda kufaulu sehemu moja tu kabla ya wachezaji kwenda kutafuta uongozi bora.
Nassoro, kwani yanayoendelea haya yanakufurahisha au unaweza ukawashauri pengine cha kufanya?
Mimi sina kuwashauri. Mimi nafurahi maana leo jana nyumbani sijarudi tokea juzi. Leo nikifika tunachinja jogoo.
Mpira lakini Nasoro, kwa sababu ili taifa mna timu mbili kubwa ambazo mnaliwakilisha taifa.
Hakuna timu mbili kubwa, hakuna timu moja tu. Haiwezi timu uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wako wa nyumbani, umepoteza mechi 8 ukajiita wewe mkubwa. Hakuna mkubwa huyo duniani.
Ameleta na mvua sasa.
Si unaelewa?
Nasoro, umemsikiliza Mandala anasema ni bora mechi yenu isichezeshwe tena, labda mgawane alama. Ni kama wanaogopa hivi.
Sisi hatuwezi kugawana na alama ya Simba. Sio wanatuogopa, sio Mandala peke yake. Hakuna shabiki wa Simba yote asiogopa Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Yaani shabiki wa Simba leo hii yupo tayari akisikia mechi ya Simba na Yanga, bora wapewe kifo wafe kuliko kwenda kukutana na Yanga. She wangu, ile quality ya Yanga. Sisi tunawalaumu shirikisho. Kwa nini dabi yetu wameiondoa?
Sasa amepeleka mbele.
Kama tungekutana nao kipindi hichi, huu mwezi wa 12 kama ilivyopangwa, tumewakosa goli 15.
Yaani huu mwezi wa 12 kama ilivyopangwa.
Imekuwa rede sasa hiyo Nasoro.
Sasa imekuwa lede hiyo Nasoro hiyo. 15 maana pale golini panakuwa hakuna golikipa.
Babu, si unawaona wanavyotembea? Si unawaona wanavyocheza?
Lakini
Uwaoni?
wanafika.
Kufika sio shida. Unacheza na mchezaji wa nani? Kama unacheza na mchezaji wetu utatufunga.
Mbele ya Dube.
Nakwambia tena, kama wanacheza na mchezaji wetu hawawezi kutufunga. Bado Mavala nakwambia, ndani ya Simba yupo mchezaji wetu.
Lakini anacheza Simba.
Yeah.
Ni nani huyo?
Yupo na first 11 ya kosi. Elie Mpanzu wakati na muda atakuja tu. Tusifichane, tuambiane ukweli.
Ndio maana anakosa magoli.
Nakutajia kila mechi inayochezwa Simba yeye ndani ya dakika ya kwanza mpaka ya pili lazima agongeshe mwamba. Ndio timu inaongoza kugawa utamu mwaka uwanja wa Benjamin William Mkapa, utahitaji ya Simba. Sisi wana Yanga kwanza tunafurahi. Sisi tulikuwa tulitoa sare mechi ya kwanza Mbeya City. Tulikuwa tunafikiria hizi pointi tutakuja kumsimamisha wenyewe, tukaja kuchukua wenyewe.
Kumbe alikuwa kwenye target.
Ya, ila uzuri Azamu wamekuja kuturahisishia, shughuli imeanza kuisha mapema kabisa.
Kawasaidia.
Sisi tunawaambia mashabiki wa Simba, furaha mwaka huu kwao haipo.
Aibu. Nasoro, wewe unajua ni mtu wa mpira sana. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba, lawama zote wanampa Mangungu. Wewe unaonaje?
Mashabiki wa Simba akili yao kama andazi. Kwa sababu nakwambia mashabiki wa Simba akili yao kama andazi, mpaka leo hii kama upo makini hujui shabiki wa Simba nini anahitaji.
Sasa wanataka ushindi Nasoro.
Nakwambia tena, mpaka leo hii shabiki wa Simba na mwanachama wa Yanga wa Simba ukiwatizama hawajui nini wanachotaka.
Wanataka ushindi.
Mara ya kwanza walikuwa wanaongea Matatu aondoke. Matatu walivyoondoka wakasema abaki Matola. Si unaelewa ndugu yangu?
Naelewa.
Matola ameshinda Mbeya mechi na Mbeya City ya mipango, akawa wanamshangilia hapa na kwenye mic wakawa wanasema hakuna kocha mweusi. Jana ndugu yangu kapandishwa kwenye defender.
Kama nani?
Mkuona Matola katokaje uwanjani?
Mimi sikumuona. Wewe si ulikuwa Mbeya, wewe Mbeya ulikuwa Dodoma.
Kwani matukio si tunayaona? Kwani matukio hatuyaoni?
Katolewa mkuki.
She wangu, hauwezi ukawa na timu inataka ushindi. Kuna kocha anaitwa Sele. Wewe uliwahi kumuona wapi? Ukiondoa Simba duniani, kocha Sele wapi?
Sasa ameshinda lakini mechi zake si mechi moja tu ndo
Yaani kuna kocha Sele, kuna mchezaji Sele. Yaani maana Selemani Mbosso alituambia. Kwa hiyo ndio Simba. Hauwezi ukawa na watu wawili Sele Sele ukapata ushindi, she wangu, haiwezekani, haupati.
Kwa hiyo shida ni wachezaji, ni viongozi, wewe unavyoona sasa. Nyinyi mnatazama huku nje hapo?
Mimi naona mpaka viongozi wa Simba wenyewe akili timamu mpaka sasa hivi hawana.
Kwa ile afya ya akili.
Afya ya akili ipo kwenyewe, kwa sababu kiongozi mkubwa wa timu hauwezi ukatoka kwenye media kwenda kuongea kwa kuna baadhi ya viongozi wa Simba tukifungwa wanafurahi. Sasa unamwona kiongozi po timamu?
Lakini si ndio uhalisia alichokiongea?
Hawana mikutano yao ndani. Kwa sababu habari kama zile mnaekana kitimoto ndani. Sio unakuja kwenye media kama hivi unaongea.
Mkutano si alifanya ule.
Ule si mkutano wa wanachama. Kwa hiyo hawa hawakutani. Hapo ndio utajua kama Yanga kweli ana jasusi ndani ya Simba.
Ndio tunataka tujue hiyo jasusi sasa.
Hapa jinsi wanavyoongea wenyewe kwa wenyewe ndio unajua kama Yanga ana jasusi ndani ya Simba.
Ni nani?
Unataka kujua Yanga ana jasusi? Jana saa 7 mchana msemaji alisema leo kuna jitu linaenda kufa. Kweli limekufa. Mimi namuomba Ally Kamwe, jasusi aongezewe mshahara.
Huyo jasusi ambao umemweka Simba.
Aongezewe mshahara, kazi anayofanya mzuri.
Kwa hiyo mnamlipa kabisa.
Na jana usiku kuamkia leo tumesikia wanataka kusoma kisomo, ila na jasusi naye atasoma.
Wanataka msomee kisomo.
Na jasusi naye atasoma. Kwa hiyo akisoma maana yake hakuna kitu, sawa sawa fresh.
Kwenye klabu bingwa na mechi nne. Kuna break kidogo sasa mpaka mwezi wa kwanza mwishoni.
She wangu iwe Simba hawezi kujipanga.
Wana muda wa kujipanga Nasoro.
Mwaka jana watuambia wanajipanga.
Si wana usajili dirisha dogo?
Kwani kuna mwaka Simba hajasajili?
Hapana, wanasajili.
Sasa kwa akili yao wanaweza wakaenda kukata timu nzima hiyo wakaja tena upya. Mimi nawajua hawa.
Yaani wakatoa wote.
Mimi nawajua hawa. Sisi Simba hawatusumbui, sisi tunajua Simba kila mwaka wanavyokuja wanaenda kujipanga. She wangu kitu cha Yanga walioenda kufaulu sehemu moja tu kabla ya wachezaji kwenda kutafuta uongozi bora.
Nasoro, kwani yanayoendelea haya yanakufurahisha au unaweza ukawashauri pengine cha kufanya?
Mimi sina kuwashauri. Mimi nafurahi maana leo jana nyumbani sijarudi tokea juzi. Leo nikifika tunachinja jogoo.
Si mtu wa mpira lakini Nasoro, kwa sababu ili taifa mna timu mbili kubwa ambazo mnaliwakilisha taifa.
Hakuna timu mbili kubwa, hakuna timu moja tu. Haiwezi timu uwanja Benjamin William Mkapa, uwanja wako wa nyumbani, umepoteza mechi 8, ukajiita wewe mkubwa. Hakuna mkubwa huyo duniani.
Ameita na mvua sasa.
Siuchelewa.
Nasoro, umemsikiliza Mandala anasema ni bora mechi yenu isichezeshwe tena, labda mgawane alama. Ni kama wanaogopa hivi.
Sisi hatuwezi kugawana na alama ya Simba. Sio wanatuogopa, sio Mandala peke yake. Hakuna shabiki wa Simba yote asiogopa Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Yaani shabiki wa Simba leo hii yupo tayari akisikia mechi ya Simba na Yanga, bora wapewe kifo wafe kuliko kwenda kukutana na Yanga. She wangu ile quality ya Yanga. Sisi tunawalaumu shirikisho. Kwa nini dabi yetu wameiondoa?
Sasa amepeleka mbele.
Kama tungekutana nao kipindi hichi, huu mwezi wa 12 kama ilivyopangwa, tumewakosa goli 15.
Yaani huu mwezi wa 12 kama ilivyopangwa.
Imekuwa rede sasa hiyo Nasoro.
Sasa imekuwa lede hiyo Nasoro. 15 maana pale golini panakuwa hakuna golikipa.
Babu, si unawaona wanavyotembea? Si unawaona wanavyocheza?
Lakini
Huwaoni?
wanafika
Kufika sio shida. Unacheza na mchezaji wa nani? Kama unacheza na mchezaji wetu utatufunga.
mbele ya Dube.
Nakwambia tena, kama wanacheza na mchezaji wetu hawawezi kutufunga. Bado Mavala nakwambia, ndani ya Simba yupo mchezaji wetu.
Lakini anacheza Simba.
Yeah.
Ni nani huyo?
Yupo nafasi 11 ya kosi. Elie Mpanzu wakati na muda atakuja tu. Tusifichane, tuambiane ukweli.
Ndio maana anakosa magoli.
Nakutajia kila mechi inayochezwa Simba yeye ndani ya dakika ya kwanza mpaka ya pili lazima agongeshe mwamba.